Hello, this is Kikombechetu. I love what you do on our Kikombechetu. Napenda sana mnavo subscribe, mnavo like, mnavo comment kwenye channel yetu ya Kikombechetu. Wazee, sasa nataka leo niwaibie siri moja ya wanawake, kitu ambacho kitawasaidia wanawake kukaa na mwanaume ambaye amemtongoza leo au kesho. Yaani nyewe wadada wengi mmekaa kama wezi vile. Waangalie wachawi nye wezi. Wadada wengi wamekaa kama wezi au kama majambazi. Yaani leo umemtongoza, kesho anakutajia gesi imeisha, oh, sina mafuta ya kupaka, sina sijui losheni, sina ujinga, nywele sijasuka. Yaani nyewe wadada mnapoteza wanaume hivi hivi, mnajiona nyewe washenzi nye. Sasa nataka niwaibie hii siri mzee. We mdada unavyohitaji kudumu kwenye mahusiano fulani, just do this. Msome aina ya yule jamaa ulo naye, msome yule umbwa wako ulo naye. Hebu angalia anapenda mwanamke wa type ipi, kwa sababu hakuna mwanaume anataka liability. Yaani hakuna mwanaume anaweza akatumikia mwanamke ambaye yeye kazi yake anajua kuchukua kama mwizi vile. Angalia alivyokaa ananiangalia. Yeye kazi yake ni baby, naomba 2,000 nikasuke. We acha ufala, acha ujambazi. Kaa chini, mkalishe huyo umbwa wako, yaani huyo jamaa ulionaye, huyo jamaa kwenye mahusiano yako, kama unahitaji kukaa kwenye mahusiano. Kwa wale ambao wanaorukaruka kama mafala, hii haikuhusu. So kaa naye, mwambie baby, mimi na malengo haya, tukafungue hiki, tukafungue kibanda fulani, tukafanye biashara hii, mimi nita uwezo wa kuingiza hiki, na uwezo wa kukaa na kufanya hiki. Nenda na ukiwa na skill, nenda na kitu cha kufanya. So unakaa kama mwizi, umekaa tu hivi, baby, mafuta ya kujipaka imeisha. We ni chizi, acha uwizi huo, acha ujambazi. Sasa wanawake, siri nilokupa hiyo kodi, kaa naye, utaona kama utamaliza huu mwaka unaokuja. Wewe kila Krismasi uko kama kuku, haujui hata uko na nani, uko na nani, kila mtu anakudandia. Wewe umekuwa gari, wewe umekuwa kuku wewe. Kaa fikiri hilo.